Ukanda wa Pwani ukiwa ni mojawapo ya maeneo ambayo watu huelekea kujivinjari wakati wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Kamishna wa eneo hilo Rhoda Onyancha amewahakikishia wakazi pamoja na watalii wanaopania kuzuru maeneo hayo kuwa maafisa wa polisi wanashirikiana pamoja kuhakikisha kuwa usalama upo kwa watu wote.
And even during this festive season, we are going to ensure that we are going to secure this region so that the people that are coming in and also those that are living in this area do not have that supply of drugs in this region.
Our key focus is to ensure every other person who is coming here, who is a resident, is totally safe. And that one is an assurance we are giving because these officers who are here from the six counties, they are our officers we really rely on on the ground so that they can also articulate the policies that we have here on higher levels.
Usemi huu wa kamishna ukija wakati ambao maeneo ya pwani yamekuwa yakikumbwa na utovu wa usalama hapo nyuma. Kamishna huyo amedokeza kuwa katika juhudi za kuhakikishia wakazi na watalii usalama wao, wamewekeza kituo cha kupokea simu za watu ambao wanataka usaidizi wa dharura iwapo watajipata katika hali mbaya.
This command center is already established, and we are going to ensure that we have officers there 24 hours to receive any emergencies or to react to any emergencies that are going to be raised by the people, even in this region. And we ask the population or the people of Mombasa, if you have something, call 999, call 911, call 112. And also we have a DCI number, which we will give you later. It's a long one, where they can also call and report any issues that they are seeing, so that together then we can address those issues. So we have come up with a multi-agency center, not only in the region, but every county, so that they are able to address the issues that are coming up in their county levels.
Kamishna huyo pia alisema kuwa polisi watakuwa mbioni kuwakamata watakaopatikana wakivunja sheria au kuwaibia watu wengine, huku akitoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu na kuwachunga wanao, kwani mwaka jana kumekuwa na visa vingi vya watoto kupotea.
For those who are going to the beaches, we ask that even as you come with your families, it's always good to take care of your baggage and also to take care of the children. Because last year we were having children who were lost or who had lost sight of their caregivers. So we are asking both our population here in the coast region and the guests that are coming that kindly take care of your properties, take care of your children, even as we take care of you along our beaches.
Mary Kyalo, Undugu TV.